Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni niyaweke vizuri. Kama ulivyosikia, niliitwa na kamati ya Bunge ya Maadili, Haki na Madaraka wiki iliyopita. Na nilipotoka kwenye hiyo kamati, watu wengi mliniuliza kimejiri nini. Nikawaambia kwamba mimi sitasema chochote mpaka kamati iseme kwanza. Bahati nzuri kamati ikasema iliyosema, na kwa sababu kamati ilizungumza ni muhimu sasa na mimi nizungumze sawa sawa. Hasa nataka uelewe makusudi ya kuzungumza. Makusudi ya kuzungumza ni kwa sababu wakati wanazungumza walinionyesha ni mtu mbaya sana. Ni jitu baya sana. Ni jitu ambalo kama liko kama lilivyotajwa basi halitakiwi hata kuwa askofu wa kanisa. Unanisikia? Hii ndiyo sababu natakiwa nifafanue. Unajua, unapomwongelea mtu kiongozi wa kanisa ukaongea kwa namna ambavyo una create uharibifu kwa kanisa, hakuna kiongozi wa kiroho anaweza kuvumilia na maneno hayo. Kwa hiyo ninaomba unisikilize sana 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 kwa makusudi hayo. Mimi ni mchungaji sasa muda mrefu. Hapa tu Ubungo niko zaidi ya miaka 25 niko hapa Ubungo. Kwa hiyo nafahamu sana. Kwa hiyo ilizungumzwa kuonyesha kwamba jitu hili baya sana, korofi, halifai. Of course ilikuwa inaongelewa kwenye sehemu hiyo, lakini na wewe ulisikia. Sasa wewe ungependa kuongozwa na jitu korofi kweli? Eti ungependa? Sawa sawa. Basi nataka nikufafanulie sasa ukorofi wangu. Sawa sawa. Nilipoitwa, kimsingi unapoitwa na kamati ya maadili, kinga na madaraka ya Bunge, unapewa wito wa maandishi kwamba unaitwa kwa ajili ya jambo hili na hili na hili na hili. Mimi nilipoitwa, yale mambo ambayo nilikuwa naitiwa kama mashtaka ni mahubiri ya kanisani. Sikuwa na mashtaka mengine yoyote zaidi ya mambo ambayo nimeyaongea nikiwa kanisani. Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa barua, sitaisoma sasa hivi barua ya wito, lakini nitakuja kuisoma baadaye kama ikilazimika. Lakini wito ulikuwa kwamba unaitwa kwa sababu tarehe 25 na tarehe fulani siku za Jumapili uliongea hiki na hiki na hiki na hiki, ambavyo hivyo ndio kamati imekuita kama makosa. Kusema kweli, nilikuwa moja kwa moja, sina kona. Nilikuwa moja kwa moja. Nilikuwa moja kwa moja. Nikasema cha kwanza, sioni kama kamati imefanya vizuri. Mambo yote inayoniita ni mambo niliyohubiri madhabahuni, na hakuna mtu wa kutilia maswali ibada na imani ya wengine. Hakuna. Kama ingetokea nimezungumza kitu nje ya madhabahu hii ni sawa sawa, lakini mambo yote niliyozungumza ni kanisani, na hakuna mtu, nikaiambia kamati, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuuliza maswali juu ya imani ya watu na juu ya ibada inayofanywa kanisani. Katiba yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasema kwamba serikali haijihusishi na kuendesha dini, lakini serikali haina dini, lakini watu wake mmoja mmoja wana dini. Sisi tuna imani yetu, tunamwamini Yesu kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na kutoka huko atarudi kuwahukumu walio hai na waliokufa. Hiyo ndiyo imani yetu. Na kwenye imani hiyo hatuwezi kubadilishwa na mtu yeyote wakati wowote. Hakuna wa kutubadilisha. Kwa hiyo walipokuwa nauliza hapo, mimi nikawa very straight. Nikasema kwamba naomba nikifanye kikao kiwe kifupi. Haya mambo ambayo mnajaribu kunishtaki nayo si sahihi. Na nikasema moja kwa moja kwamba hii kamati imekosea, kwa sababu ni askofu wa kanisa alizungumza kanisani kwake akiongoza watu wake. Kanisa letu liko kwenye mataifa 140 na kitu duniani.
Na tuna waumini hapa Tanzania zaidi ya 2,900,000. Hapa ninapozungumza wanasikia wote. Kwa hiyo nikizungumza kuna tafasiri mbalimbali zinakwenda kwenye mataifa mengine. Na kwa namna hiyo nazungumza na watu wangu kama askofu.
Burasa kitajiri wa Kigoma aka Nite Mobimba Mobix. Niko na Udambwi Media ndugu yangu, ukiingia pale kwenye kwa Udambwi kwenye media au sio bwana, unaingia pale moja kwa moja pap na bonyeza kuja Udambwi Media, unaingia unatuangalia pale, unatuangalia pale, unatusema, unatutazamisha pale, unatizamisha pale, alafu ukimaliza kutizamisha una subscribe unabonyeza pale kakengele yai, kila taarifa ya kusema ya Udambwi Media unaipata. Ewe kana sisi Burasa kitajiri kwa Kigoma. Mwa.